Kuhusiana na kujadili hali ya virusi vya HIV kwenye eneo la Bonde la Ufa, tukizingatia maambukizi iwapo yanaendelea kuongezeka idadi hiyo na kwenda chini kadri siku zinavyokwenda. Elvis Kosgei, habari ya Uasin Gishu?
Unaenda na oh, interview. Oh, huyu akasali kwa kawanda.
Naam, tunajia kutoka mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hii leo pana warsha ambayo imetokea hapa ili kuhakikisha kwamba wanahamasisha jamii hasa kuhusiana na maambukizi ya magonjwa ya HIV ambayo wanasema kwamba pamekuwepo na msambao hasa katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Haya, kama una kitu kabla niimbe, leta tuweka hapa, huyu achukue na Sandra tafadhali, haraka haraka, ya maziwa ya watoto. Very fast, ndio niimbe hiyo wimbo ya mama nakupenda. Nimeona mama moja akilia. Hii ushuhuda mngepata wapi? Mungepata wapi? Wamama simama. Kwanza hiyo wimbo ni yenu. Wamama, hata kama ni 10, 20, 3, hii pea hao.
Asante sana kwa kujiunga nasi. Naona leo mko katika kaunti ya Uasin Gishu.
Hiyo nimefanya tu, nimeona mama moja akilia.
Je, ripoti ama tathmini ni gani hasa katika kaunti hii?
Akilia. Hii ushuhuda mngepata wapi kweli? Mngeona wapi? Hii inatoka mbali sana.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Haraka haraka, haraka haraka.
Kwa siku ya leo tuko hapa kwa uwanja ya Homecraft hapa eneo la Eldoret mjini katika kaunti la Uasin Gishu, na sababu yenye imetuleta hapa kwa siku ya leo ni kuongea maneno ya ile kitu tunaita triple threat.
Ndio wageni wasione tulifanya kitu. Yaani
Triple threat ni ile changamoto tunapata kwa jamii. Tumeona kama maambukizi mapya ya virusi vya HIV yanatendeka sana sana kwa vijana katikati ya miaka 15 na miaka 24. Unapata almost one in every two of the new infections zinafanyika kwa hiyo umri. Pia kwa hiyo umri ndio unapata wana shida ya ile adolescent pregnancies kwa watoto ama kwa wale wanawake watano. Tunaona kwa mazahanati zetu hapa, unaona pata mmoja kwa hao watoto, kwa hao wanawake tano mwenye anakuja kupata matibabu ya antenatal care ni mtoto mdogo kati ya miaka 10 na miaka 19. Na pia janga la sexual and gender based violence pia limekithiri kwa hao watoto because unapata one in every two, yani 50% ya kesi zote za sexual gender based violence zenye zinatendeka na zinakuwa reported zinatendeka kati kati ya watoto wa miaka 10 na miaka 17. So tunaona ili janga la triple threat ni janga ambalo linaenda kuangamiza kizazi cha vijana wetu, na ndio maana tumekuja hapa Uasin Gishu ili tuendelee kuhamasisha wananchi na tulete watu tunaita community gatekeepers. Community gatekeepers ni wale wako na kifunguo ya kutufungulia milango ya kuingia kwa jamii. So leo hapa ndugu yangu tuko na wazee wa mitaa, tuko na assistant chiefs, tuko na chiefs, tuko na ma DCC, tuko na ma ACC, Assistant County Commissioners, Deputy County Commissioners, County Commissioner wa hapa Dr. Nyale anakuja yeye mwenyewe, na pia kutoka NSDCC tuko na mkurugenzi wetu mkuu Dr. Ruth Laibon Masha anakuja hapa kwa siku ya leo. Tumekuja hapa zote na pamoja na community health volunteers wa kutoka eneo mbalimbali la Uasin Gishu County na Department ya Health ya Uasin Gishu County. So we are saying today we must end the triple threat, we must end new HIV infections, we must eliminate adolescent pregnancies, and also we must end gender-based violence. Thank you very much.
Asante sana, acha nisikie kutoka kwa wanadada.
Thank you so much. Kwa majina naitwa Teresa Chirchir. Mimi ni muuguzi katika hospitali ya Burnt Forest and ninaongoza idara ya HIV AIDS in Ainabkoi Sub County na pia nasimamia idara ya gender based violence. Kwangu kama mama mzazi, ningependa kwamba tuweze kuhamasisha watu wetu kuhusu gender based violence ambayo imeweza kusumbua watoto wetu sana, na tunaona madhara yake kwamba ni mimba ya mapema, HIV AIDS infection kwa wale watoto wetu ambaye hawataweza kujiweza. So sisi kama volunteers ama wale wenye tunaelewa mambo tunaweza kutaka kuhamasisha community kwa sababu bila community gender based violence haitasimama. Na sisi tungependa kusema tuwalinde watoto wetu. Tumeona madhara, tumeona mambo mengi ambayo imeweza kuwadhuru kwa sababu hakuna mtu ambaye haswa amechukua ushukani na kuweza kuongea mambo ya gender based violence, especially kwa watoto wetu wavulana ambaye pia wanadhulumiwa, lakini kwa ile hali hakuna mtu anaweza kusimama na hawa na kuweza kutangaza kwamba hata watoto wetu vijana ama wavulana wanadhulumiwa pia. Na kwa hivyo mimi ningependa tu kuhamasisha jamii zetu kwamba tuchukie sheria ili tuweze kulinda watoto wetu na waweze kukubali hali zao.
Wewe ukiwa msimamizi pale Ainabkoi, je, changamoto ambazo wasichana wanazipitia ni kama gani?
Changamoto ni mengi, mimba za mapema na watoto wakipata mimba ya mapema, pia kuna ile madhara ya abortion, wanajaribu kutoa mimba katika ile hali yenye si ya safi na ile inawadhuru.
Na pia wanaweza pata pia maambukizi ya magonjwa ya zinaa na magonjwa ya ukimwi, na hiyo tumeona imekuwa ni changamoto sana waweze kujitegemea tena, na pia wasipoolewa mapema ama wakiolewa mapema pia wanaenda kupitia ile maneno ya kudhulumiwa, kwa sababu mara mingi wanaolewa na wale watu ambaye ni wakubwa kuwaliko na watashindwa ku make decision katika hiyo relationship.
Naam, ndio hafla ambayo inaendelea hapa katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wadau mbalimbali wakiwemo wauguzi, wale waathiriwa pamoja na baraza ambalo linasimamia ama ile kutathmini yale maambukizi ya ugonjwa wa HIV ambao wanasema kwamba msambao wake unasababishwa na mimba za mapema. Alikadhalika wanasema wale watoto ambao bado hawajavunja ungo wengi wanahusishwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mengi na mengine zaidi tutakuwa hapa ili kuwajuza hasa ni yapi ambayo itakuwa yanajiri katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
Shukran mwenzangu Elvis Kosgei akitujia moja kwa moja kutoka kwenye kaunti ya Uasin Gishu kule mjini Eldoret. Kufikia hapo mtazamaji, na kwenda kwenye pumziko fupi.